Zinainuka tu na zinaleta baraka kwa mtu.
Ennyimba ziyimbibwa zireeta omukisa.
Ikiwa wananiuliza msingi wangu je, twahitaji kuongeza kwa kazi yake Yesu, kwa uhodari nitajibu msingi wangu ni wangu, ni damu yake Yesu Kristo inanitosha sana. Umwamba wa zamani sana, daima utadumu, na hata siku nitakufa nitautegemea. Nitakapo ondoka huko, nitamusifu Mwana-Kondoo na damu ya Mwokozi wangu, funguo la mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Mwimbaji akasema hakuna msingi ambao wanaweza kukujengea tena.
Muyimbi yayimba basobola kuzimbira omusingi omulala.
Kuko fondation ilishakaanza tangu zamani, na hii fondation ni damu ya Yesu Kristo.
Waliwo omusingi gwe gwazimbibwa kuva edda, omusingi omusaayi gwa Kristo.
Je, tunaweza kuongeza tena wengine msingi?
Osobola okugattako omusingi omulala?
Anasema hapana.
Agamba
Anasema siku nitakapotoka katika mwili nitaenda mahali hii msingi inapatikana, na hii msingi ni uzima wa milele.
bwe naava mu mubiri kyagenda mu kifo kimu omusingi guno, omusingi obulamu obutagwawo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wasikuoneshe ingine msingi, lakini msingi wa kweli ni msingi wa Yesu Kristo ambaye tumeupata kupitia damu yake.
Baleme kulaga omusingi omulala, omusingi gw'amazima ye Yesu Kristo gwe twafuna kuyitira mu musaayi gwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tuko na fundisho letu ambalo tulikuwa tukiongelea,
Tulina omusomo gwaffe gwe twogerako.
na fundisho letu tunasema hivi: matokeo iliyowapata Waisraeli baada ya kifo ya Musa.
Omusomo gwaffe gutugamba bwe guti: ekyatuuka ku baana ba Isirayiri oluvannyuma lw'okufa kwa Musa,
Les conséquences des Israélites après la mort de Moïse.
ebizibu bye baafuna oluvannyuma lwa Musa okufa,
Matokeo yale waliweza kukutana nayo baada ya kifo ya Musa.
bye baasisinkana oluvannyuma lw'okufa kwa Musa.
Na hapo vendredi tuliweza kuongea jinsi Musa aliweza kuitwa.
Kati Friday twayogera ngeri gye Musa ayitibwa.
Musa hakukuwa na programu yoyote ya kujua kama siku moja atakuwa kiongozi.
Musa teyali nteekateeka z'okuba mukulembeze,
Kuzaliwa kwake kulikuwa matatizo, na ili jina la Musa ni jina ambalo Wamisri walipanga, lakini jina lake ambalo wazazi walipanga halijulikani.
yazaalibwa mu bizibu, n'erinnya Musa lye baamutuma, erinnya ly'abazadde erinnya terimanyikiddwa.
Huyu mama ambaye alimzaa Musa,
Ono maama yazaala Musa,
wakati alipomzaa Musa, alimzaa wakati ambapo watoto waume wako wanauawa.
bwe yazaala Musa yamuzaala nga batta abaana b'obulenzi.
Na mtoto wanasema alipokuwa na miezi 3, mama wa Musa akaenda akamuweka kwenye kando ya mto Nili, akamjengea kikapu ama akamjengea kakitunga kama vile
Omwana we yalina emyezi 3, maama wa Musa n'amuteeka kumpi n'oluzzi Nayiro, n'amuzimbira ekibbo, n'amuzimbira kabbo
boti, akamuweka mtoto pale.
kalinga eryato, n'ateeka omwana wo.
Na shabaha ya kumweka mtoto pale ilikuwa ni kwamba asione wako wanachinja mtoto kwa macho yake.
Kigendererwa ky'okutereka omwana wo aleme kulaba ng'omwana we nga bamuta,
Afadhali bahari mto imbebe mtoto.
kyandisinze mu luzzi ne lumutwala.
Kama atakutana na mamba, mamba imkule mtoto.
Olasinkana n'eggoonya n'emulya, naye maama aleme kulaba ku mwana we ng'attibwa, kati n'amuleka awo.
Lakini mama asione jinsi mtoto anachinjwa. Akamwacha hapo. Lakini kwa sababu nyota ya Mungu ilikuwa juu ya huyu mtoto, na hii nyota ilikuwa inaonesha huyu mtoto ya kwamba atakuwaka kiongozi.
Lw'omuyini gwa Katonda gwaliko ono mwana. Kati guno omunyenye gwalaga omwana ajja kuba mukulembeze,
Huyu ndiye atakayetoa wana wa Israeli kutoka mateso ya Misri.
yananunula abaana ba Isirayiri okuva mu kubonaabona kwabwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na pamoja na hayo, andiko linatuambia kwamba binti ya Farao ilikuwa wakati mmoja anaenda kukoga kwenye mto.
Wamu n'ebyo, omuwala wa Faraawo yali ng'agenze kunaaba ku luzzi.
Kumbe ndio ile ile siku ambapo Musa amewekwa kwenye kikapu.
Olunaku Musa nga bamutadde awo, bwe yalaba ekibbo kiseeya ku mazzi,
Na alipoona kichunga kinaogelea na mtoto iko nalia ndani ya kikapu, akatuma mtu alete hiyo kikapu.
omwana akaaba mu kibbo, basindika omuntu aleete ekyo kibbo.
Alipoona mtoto, Mungu akaleta favor juu ya huyo mtoto.
Bwe yalaba omwana, nze n'aleeta favour kono omwana.
Huyu dada mara moja akatambua kwamba ni mtoto wa Misri, lakini nimempenda, nitamfanya kuwa mtoto wangu.
No sisita n'akizuula omwana w'omu Misiri, naye mwaga nija mufuula omwana wange.
Bwana tusaidie sana.
Yesu atuyambe.
Ndio maana kila mara wakati ya maombi uko unaomba kibali.
Bw'oba ng'osaba, saba kukkirizibwa.
Unafika kwa wakati mmoja tuko tunaomba kibali, unaangalia mtu ananyamaza.
Twasaba kukkirizibwa, nalaba omuntu ng'asirise.
Hii kibali unaweza kuiomba leo, haitajitokeza leo.
Osobola kisaba leero nga tekikyakulabika leero, ekirabika enkya oluvannyuma lw'emyaka.
Inaweza kujitokeza kesho ama baada ya miaka, maana Mungu asawake maombi yako. Ndio maana wakati tunapoomba kibali, we omba kibali.
Katonda n'addamu byewasaba. Tusaba kukkirizibwa, naye saba kukkirizibwa.
Labda kinaweza kujitokeza hapo, kinaweza kujitokeza jioni ama kwa siku ziko mbele.
Kisobola kulabika kati oba ne kirabika akawungeezi oba ennaku eziri maaso.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na ndio maana hii kibali kiliweza kushuka kwenye Musa, akachungwa na watu wasio jamaa yake, wakamlea kama mtoto wa nyumbani na wakampatia jina za kwao.
Kati kukkirizibwa kuno kwakira ku Musa, n'akibwa n'abantu nga si ba famire ye, nga bamanyi mwana wa waka, ne bamutuuma amannya g'ewaabwe, kitegeeza ekyalondebwa.
Maana ya Musa ni kusema kilichookotwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na Musa ameendelea katika nyumba ya Farao,
Musa yakwira mu maka ga Faraawo,
ameabudu miungu ya Farao kama vile wengine walikuwa wakiabudu.
n'asinza ebifaananyi ng'abalala,
Amekula chakula ya miungu humo kama vile wengine walikuwa wanakila.
yalya emmere y'ebifaananyi ng'abalala badde balya emmere.
Na tabia za Musa zote zilikuwa za Kimisri.
Empisa za Musa zonna, empisa z'Abamisiri,
Lakini huyu alikuwa anamnyonyesha kwa sababu alikuwa na kibali.
n'abadde ng'amuyonsa kubanga era okukkirizibwa, n'afuna okunyonyesebwa ne maama we muzadde.
Akapata tena kibali ya kunyonyeshewa tena na mama yake mzazi. Lakini hawa wa Misri hawakujua kama ndiye mama wa Musa.
Ne bano Bamisiri tebakimanya ye maama wa Musa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Musa alikuwa na kibali kikubwa sana.
Musa erina okukkirizibwa kw'amaanyi.
Lakini pamoja na hayo alikuwa anafundishwa na mama.
Wamu n'ebyo, yali ng'ayigirizibwa ne maama, nze maama wo, naye tobyogera mu maka gano.
Anasema mimi ndiye mama yako, lakini usielezake humu mwa hii nyumba. Na wewe hauko Misri, lakini uko Mwisraeli.
Gwe toli mu Misiri, oli mu Isirayiri.
Na Musa alikomana na ile ideology, anajua ya kwamba huyu ni yeye anakuwaka Mwisraeli.
Musa yakula ntegeera ng'akimanyi ye mu Isirayiri.
Ni kusema mtoto gisi anavyokomaa na gisi anavyolelewa, analelewa na tabia ya zile zile waliokomaa nazo.
Omwana engeri gy'akulamu, engeri gy'akuzibwamu, akula n'ezo empisa ze yakula nazo mu buto.
Maneno ambayo mama wa Musa alikuwa anamwambia alikuwa anayaweka katika akili zake.
Ebigambo maama wa Musa yabadde amugamba abadde ng'abitereka mu mutima.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tuko tunaenda haraka katika somo hili, lakini acha tusome kwanza neno ambalo linaelekea kichwa ya neno,
Tuli mangu mu musomo guno, katusome ekigambo ekigenda n'omutwe gw'ekigambo, kufa kwa Musa.
kifo ya Musa. Tuangalie pale kwenye Kumbukumbu la Torati
Gende mu Kyamateeka kyokubiri 34,
34. Tutasoma mstari wa kwanza, tunaishia kwa mstari wa 8.
verse esooka mpaka 8.
Tunaweza kusimama kwa ajili ya neno hili.
Tusobola kuyimira ku lw'ekigambo kino.
Kumbukumbu la Torati 34,
Deuteronomy 34
tutasoma pale kwa mstari wa kwanza hadi 8.
verse esooka
Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa kwanza hadi
8.
tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa kwanza inasema hivi: Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko.
Ndio.
Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani. Mstari wa pili nasema hivi: na tafali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi.
Yes, Mediterranean. Ndio.
Tatu nasema hivi: na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende hata mpaka Soari. Ine inaongea nasema ya kwamba Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Musa,
hii ndiyo nchi Niliyowapa Ibrahimu
Hii ndiyo nchi ambayo niliwapatia watate zako.
na Isaka na Yakobo, nikisema, nitawapa wazao wako.
Ndiyo.
Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko.
Nikuonyesha kwa macho yako Musa, lakini hautafika huko.
5 inasema, basi Musa mtumishi wa Bwana
Ndiyo. Ndiyo.
akafa huko
Musa mtumishi wa Bwana akafa huko.
akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana.
Ndiyo. Akakufia Moabu. Ndiyo.
6 inasema, akamzika bondeni
Mungu yeye mwenyewe akamzika Musa katika bonde,
katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori.
ile bonde la Moabu. Ndiyo.
Lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo.
Hakuna mtu anajua kwenye Mungu alimzika Musa.
7 inasema, Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa.
Ndiyo. Alikufa na saa 20 ans.
Jicho lake halikupofuka
Ndiyo. Musa hakugonjwaka macho asiyavale malineti, hapana.
wala nguvu za mwili wake
Musa hakukuwaka faible asiyashinde kutembea wala tembelee kufimbo avec ça 20 ans.
hazikupungukiwa.
Hazikupungukiwa.
8 nasema na njoo mwisho.
Ndiyo.
Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu
Wakamlilia pale kwenye vallée ya Moabu 30 jours.
siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Yule alifungua neno la leo,
Yatandise ekigambo,
alifungua neno ambalo linagusa somo ambalo niko nalo.
ekigambo kitambula n'omusomo gw'otulina,
La désobéissance, ndiyo alisema.
obujeemu, disobedience.
Unajua Mungu kadiri tunavyotembea naye,
Ebyo tutambula ne Katonda,
yeye anakuwa Mungu siku zote.
ye Katonda ennaku zonna.
Na kile alichokuagiza anataka utembee sawasawa na jinsi alishakakwambia.
Kiri kye yakulagira, yagala otambule engeri gye yakulagira.
Bwana tusaidie sana.
Yesu atuyambe.
Siku ambapo utakuwa kidogo katika mapenzi ya Mungu,
Bw'onoositaza Katonda mu kwagala kwa Katonda,
utaangalia mkono ya Mungu inakuwa inaanza kuacha polepole.
ojja tandika kuleka mpola mpola.
Na ndio maana nikaambia wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye maombi hivi,
Naye ngamba bannange twali nabo mu kusaba bwe nti
wakati wa sheria na wakati wa neema, wakati gani ndio wakati mgumu?
ebiseera by'amateeka n'ebiseera by'ekisa, kati ekiseera kikizibu.
Sheria na neema ya wapi ndio wakati mgumu?
Amateeka n'ekisa kiki ekizibu?
Sheria.
Mateeka
Ona, mnasema réponse mbili kuturu moja. Tutaanzia, tuko na rangée ine.
tujja tulina sayidi nnya.
Hapa tunasema hii rangée mtu mmoja aseme
Omwana ayogere,
sheria njo ya mzuri ama neema njo ya mzuri?
ekisa kyekirungi oba amateeka ge malungi?
Sheria njo ya mubaya ama neema njo ya mubaya?
Amateeka ge mabi oba ekisa kyekibi?
Eh? Kwani nimesikia sheria neema, nimekosa kama ni ya wapi? Sheria njo ya mubaya.
Amateeka mbu gwe mabi.
Twende hapa, sheria ni mbaya ama neema ni mbaya?
Eno y'emakati
Eh? Kimoja tu.
kimu, ekisa oba amateeka?
Kimoja tu. Ni sheria ni neema. Mbaya ni ya wapi? Na nye sheria. Ndiyo. Tunaenda kwa njia ya tatu. Ni sheria mbaya ama ni neema mbaya? Sheria ni mbaya. Kwa hii rangée huku kwanza hapa kushuka na kule tunasema moya moya.
Ni moya emu, si byakwenyonyolako, kimu kyokka.
Nataka moja tu. Sheria ni ya bien, neema ndio mbaya.
Ye mulitirishe byaba
Huku tunasema ni neema ndio nzuri ama sheria ndio nzuri? Neema ndio nzuri, sheria ni mbaya. Yaani si wote tunasema sheria ni mbaya.
ffenna tusazeewo amateeka ge mabi, ekisa kye kirungi.
Tukamate parenthèse nyingine.
Gende mu njogera endala,
Mtu mmoja atusomee Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa kwanza na wa pili.
somera Abakorinto b'okubiri, kyokubiri Abakorinto 6.
Wakorinto.
Wakorinto wa pili 6:1-2.
Wakorinto wa pili 6:1-2 inasema hivi: nasi tukitenda kazi pamoja naye,
Nasi tukitenda kazi pamoja na Mungu,
tunawasihi nyinyi msipokee neema ya Mungu bure,
ndiyo ninawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa sababu ndiyo
kwa sababu nasema, wakati wa kukombolewa nilikusikia, na siku ya wokovu nilikusikia.
ndiyo ndiyo
Tazama, sasa ni wakati wa kukombolewa, ni wakati wa kukubaliwa.
ndiyo.
Tazama sasa,
Umefika mbali sana kidogo pale tu, uanze 1 na 2 uirudilie.
kwa sababu anasema, wakati wa kukubaliwa nilikusikia, na siku ya wokovu nilikusaidia.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Uanze tena ile 1 na 2, 6:1-2.
Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye,
Ndiyo. Tukitenda kazi pamoja na Yesu, ninawasihi sana msiwazie neema ni ya bure.
tunawasihi nyinyi msipokee neema ya Mungu, kwa sababu amen.
Basi ndio ile tu. Bwana saidie sana. Neema wanaitumikiaka,
Ekisa bakikolera,
lakini msheria kuna vitu vyenye hawakuvifanyizia kazi.
naye mu mateeka waliwo bye bataakolera omulimu.
Tuko pamoja,
Tuli wamu,
tutatubeba mbali kwa hili neno.
kigambo kijja tutwala wala.
Nani atatusomea Deuteronome 8:4?
Ekyamateeka 8:4,
Deuteronome, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 4.
Deuteronomy
Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati
8:4
sura yake ya 8,
mstari wa 4.
tunasoma mstari wake wa 4.
Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Mavazi yako hayakuchakaa,
Walikuwa katika sheria, mavazi yao hayakuchakaa.
wala mguu wako haukuvimba miaka.
Walikuwa karanta wako wanatembea miguu haikuvimba na viko munua. Amen. Na kuna fasi kwenye wanasema walikuwa wanapata mana kila wakati, hawakukosa chakula.
Babadde bafuna emmere buli kaseera, tebabulwa byokulya.
Sheria ni ya mzuri, sheria ni ya mbaya.
Etteeka nnungi oba etteeka libi?
Bwana saidie sana. Sheria ilikuwa wakitambua kosa lako
Etteeka bwe bategeera ensobi zo kye kibi.
ni dhambi, na sheria inaanza kukujije.
Batandika kunenya,
Kama utapigwa mawe, unapigwa mawe na unakufa.
oba nakuba amayinja ne bakukuba n'ofa.
Tuko pamoja wapendwa?
Tuli wamu abaagalwa?
Sheria, kama ulificha dhambi yako msheria, sheria inakuhesabia haki.
Amateeka bwe wakweka ekibi kyo mu tteeka, awo ne bakubala wa mazima.
Niliiba, hakuna mwenye aliniona, na kwa ile bwizi yangu naenda natoa sadaka, nahesabiwa haki.
Nabbye, tewali eyakulabye, mu bubbi bwo ne mpayo sadaaka, awo ne bakubala mutuukirivu w'amazima.
Lakini sheria wakinikamata na nimeiba, wananiua.
Etteeka ebakukwata nga wabbye ne bamukutta.
Lakini neema, unaiba hawakukamati, neema ikikukamata unakufa.
Naye ekisa, obba tebakukwata, bwe tekinakukwata ojja kuba ojja kufa.
Kama unataka kujua zile habari, uangalie tu pale kwa Matendo ya Mitume sura 5, utakuta watu bibi na bwana waliibaka na hakuna mtu aliwakamataka na hawakujielezaka kama wameiba, lakini neema ikawaua.
Wagala kumanya go mawulire, Ebikolwa by'Abatume essula 5, omukazi n'omwami baabba, tewali muntu yabakwata, tebenyonyola nga babbye, ekisa ne kibatta.
Bwana usaidie sana. Sasa kwangu binafsi,
Kati nga nze
ingawa Biblia ya Waebrania inasema kama kwa sababu sheria
ku lw'etteeka
ilikuwa nzito na wakaishindwa, ndio maana Mungu akawapatia neema.
lyayirizo ne liremererwa, Katonda n'abaleetera ekisa.
Kitu ambacho kinatusaidia tu kidogo mneema
Kitono ekituyamba mu kisa, omusaayi gwa Kristo.
ni damu ya Yesu Kristo. Ndio maana nilianza kuimba ya kwamba sina tena Fondation ambayo wanaweza kuniongezea kusudi niifuatilie à part fondation ya sang de Jésus Christ,
Twatandise kuyimba Sirina omusingi omulala gwe basobola kungatako okuggyako omusingi gw'omusaayi gwa Kristo.
kwa sababu neema inaua sana kuliko sheria.
Ekisa kitta kusinga amateeka.
Sheria ulikuwa kama utajitambua wewe peke binafsi, unaenda kwa siri kwenye kuhani yuko, unamwelezea kama ulizini ama uliiba, unamwelezea kama uliua lakini hawakukunasa.
Etteeka kubanga weezudde gwe kennyini n'ogenda mu kyama eri kabona n'omunyonyola wakoze obwenzi oba wabbye oba wasse naye tebakukutte.
Kuhani anasema uliua, yes, alinichokozaka tu nikampiga ngumi
Kabona n'agamba ye wasse, yamanyidde n'emukuba n'afa.
na akakufa. Kuhani anasema sasa, kwa ajili ya ile damu tutaleta kondoo mbili, moja itabaki hapa kwenye madhabahu na ingine tutaituma mudesert, na dhambi yako itakuwa imetoka.
Kabona n'agamba gwogwo omusaayi ojja kuleeta endiga bbiri, emu esigale wano, endala gisindika mu ddungu, ebyo bijja kuba nga biwedde.
Lakini neema hapana.
Naye ekisa nedda,
Neema unaweza kutubu na unasamehewa.
osobola kwenenya ne bakusonyiwa.
Neema itakulipishaka ile damu.
Ekisa kijja kusasula ogwo omusaayi.
Tuko pamoja?
Tuli wamu.
Zamani unaweza kutubu na vinaisha sheria.
Osobola kwenenya ne biggwa ku lw'amateeka, naye ekisa kikugamba bwe kiti, byonna bisasulibwa wano wansi nga weenenya dda, naye omusaayi guno n'ogusasulira.
Neema inakuambia hivi, tout se paie ici-bas. Ulishaka tubu yako zamani, me hii damu unapasha ilipa. Bwana saidie sana.
Amen.
Ulishaka tubu, ulishaka iba na ukatubu vikaisha, na ukakuja kueleza ya kwamba benye nilifanyaka na siaokoka, Mungu alinisameheaka.
Nga wabba ne weenenya ne biggwa, n'okinyonnyola wano bye nakola nga sinnabalokoka, Katonda yabinsonyiwa.
Ni kweli alikusamehe, lakini utabilipaka tu.
Mazima yakusonyiwa, naye ojja bisasula.
Hata ulishaokoka batakuibaka,
Ne banga oli mulokole bajja kubba.
batakuibaka. Ndio maana mimi ninaogopa neema sana.
Nze ntyanye ekisa.
Tusomee Waroma pale sura 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Romans 6 chapter 1 up to verse 2.
Mnataka nitosha kulimoya
Mwagala kunzija mu bimu
sababu hatujaingia kwa consequences za Musa.
Some kitabu cha Waroma.
Niko naeleza tu difference ya sheria na neema.
enjawulo eri wakati w'ekisa n'amateeka.
Some kitabu cha Waroma mstari wa kwanza.
Ndio. 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Some kitabu cha Waroma 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Basi tuseme nini?
Tuseme nini?
Tudumu katika dhambi,
Eske tuendelee muzambi kwa sababu neema inakuwaka?
neema izidi sana? Na hapana hata kidogo.
Wanasema hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Sisi tuliokufia dhambi,
Sisi ambao tumekufa ndani ya dhambi,
namna gani tutakaa ndani yake?
kwa nini tena tunaweza kuitumikia hiyo dhambi?
Tatu na njia ya mwisho ile. Amen.
Amen. Bwana usaidie sana. Yaani kama tunakuwa tunashante neema, neema, neema inatukataza tusifanye dhambi kwa sababu neema ipo.
Watuyimba ekisa ekisa kitugaana kukola ekibi kubanga ekisa weekiri.
Kwa sababu tukifanya dhambi muneema
Bwe tukola ebibi mu kisa.
itatubeba kwa Waroma 1:22, 23.
Romans chapter 1 verse 22.
Aseme Mungu kwa sababu alifanya dhambi kwa upendeleo, Mungu akawaachilia watembee katika ujinga wao mpaka waangamie ndani ya ujinga.
Bonna bakola ekibi mu kwagala, Katonda n'abaleka batambule mu busiru paka we basaanyizibwawo.
Bwana tusaidie sana. Mambo ambayo tuko tunaongelea hapa kwa ajili ya Musa.
Bye twogerako wano ku lwa Musa,
Wakati nasomaka hili andiko nasikiaka uchungu sana kwa maisha yetu binafsi ambayo tuko tunaendelea nayo.
bwe nsoma bino byawandiikibwa, mpulira obulumi obulamu bwaffe bwe tubeeramu.
Unasumbukia kitu,
Obonaabona ku lw'ekintu,
unakutana na Farao, unakutana na wafumu wa Farao, wako wanatafuta hata katika karibu kuwaua.
sinkana Faraawo, sinkana n'abalogo ba Faraawo nga kumpi kubata.
Mungu tu ndio alikuwa anawafanya Musa na Haruni waingie kwa Farao na watoke kwa Farao ni wazima.
Katonda yaleeta Aruni ne Musa bayingire Faraawo nga batuuke balamu.
Farao alikuwa asase wa nguvu sana, lakini alikuwa anaacha Musa, anaacha na Haruni.
Faraawo abadde mutemu, n'aleka Aruni ne Musa
Neema tu.
lwa kisa.
Kisha Musa asifike kwenye iko natafuta apeleke watu, na Haruni asifike kwenye iko kwenye wako anasambia watu.
Naye oluvannyuma Musa aleme kutuuka gy'atwala abantu, ne Aruni aleme kutuuka we bawolereza abantu.
Isagisi
Kiringa bwe
unaweza kusumbuka Huko unatafuta chakula mchana mzima.
N'obonaabona onoonya emmere,
Unaenda Kibuye, unakutana bei iko kali sana, unasema aniende Muowino.
n'ogenda Kibuye n'osanga bbeeyi eri waggulu, n'ogamba kangende mu Owino, Owino n'ogula,
Unafika Muowino unanunua, unaangalia nikipata tena za transport zitakatika ndani.
awo transport zijja kukendera,
Unakanyaka wale wa miguu kilometre 5 ama 6 unafika kwa nyumba.
n'otambula kilomita 6 oba 7 n'ebigere.
Kwa sababu hapa Masanze ni karibu 5 kilometre.
Wano ziringa kilomita 6 to 5 ku town, n'otambuza ebigere,
Unaenda na miguu. Unapiga chakula.
n'ofumba emmere, emmere ng'eyidde teeka ku meeza, n'ogamba tolya.
Chakula kinaivya, kinawekwa kwenye meza, kisha anakuambia stop, usikule. Na wewe ndio umesumbuka kurse zote.
Gw'obonaabonye okutambula ekibuga.
Ni uchungu ya ajabu.
Wano bubaka bw'amaanyi, n'obonaabonera ekintu
Unasumbukia kitu wanakikuonyesha kwa macho njo kile,
ne bakikulaga n'amaaso kikiri wali,
na kisha hautaingia
naye nga tojja yingira kubanga tojja kifuna.
wala kisha hautakipata. Lakini matokeo ambayo yalikuwa hapo baadaye,
Kati ebyavaamu oluvannyuma, ono Musa,
huyu Musa, andiko kwanza linasema hivi, walipofika kwenye Moabu, wako kwenye frontier ya kuingia kwenye nchi ya ahadi.
Bayibuli etugamba batuuka Mowaabu
Sasa Mungu akamwambia Musa hivi, panda
nga bali ku boda kuyingira mu nsi ensuubize, nga n'agamba Musa bw'ati, linnya olusozi, olusozi Nebo, bw'otuuka eri waggulu nja kugamba ebigambo.
kilima cha Nebo. Unapofika huko juu kuna maneno ninataka kukuambia. Musa akapanda bonema mpaka kwenye kilima cha Nebo.
Musa n'alinnya mpola mpola olusozi Nebo.
Mungu akamwambia hivi, Musa,
Katonda n'amugamba bw'oti, Musa,
unakumbuka kwa miaka ambayo ilipitaka kule,
omanye emyaka ze wayitamu eri
wana wa Israeli wakati walikuwa wanatoka katika jangwa la Sini,
abaana ba Isirayiri nga bava mu ddungu lya Simu,
hapo walikuwa wamepata maji kwenye Sini, lakini wanatoka kwenye jangwa la Sini wako wanaenda kwenye jangwa la Refidimu.
nga bafuna amazzi mu Simu, bava mu ddungu lya Simu bagenda Efidimu.
Hapa Refidimu nilikuambia nini?
Nakugamba kyalo Efidimu,
Uliniambiaka niongee na mwamba.
wangamba njogere n'olwazi,
Sasa uliongeaka na mwamba ama ulifanyaka je?
yogera n'olwazi oba nalukuba.
Sikuongeaka na mwamba, nilipigaka mwamba. Bwana saidia sana.
Katonda tuyambe.
Na mimi nikakwambia hivi, umepiga mwamba hautaingia.
Engeri gy'okubye olwazi tojja yingira.
Kupiga mwamba naona kama haikukuwa kosa kubwa sana, lakini kosa kubwa ambalo Musa alifanya kupiga mwamba ni wakati alikamata utukufu wa Mungu akajivika ile utukufu.
Kukuba olwazi yalaba nga si musango gw'amaanyi, naye omusango Musa gwe yakola gw'amaanyi bwe yakwata ekitiibwa kya Katonda n'akyeyambaza.
Exode 17:1-7.
Kuva 1:7.
Kama unataka kusoma pale, sababu tuko na vipindi vingine, utasoma Kutoka 17:1-7.
Wagala kusomawo Okuva 17:1.
Musa akawaambia wana wa Israeli hivi, amepata sinyali ya Mungu, uende kwenye ile jiwe ambayo iko pale mbele.
Musa agamba abaana ba Isirayiri, Katonda ng'amulabudde, genda mu jjinja eri maaso go, kwata omuggo okuba eri jjinja, tokuba ejjinja.
Wewe chukua fimbo yako, piga ile jiwe. Usipige jiwe ile ya simu ulipiga, lakini hii utaongea,
Ya Simu wagikuba, guno gw'ojja kwogera,
kwa sababu nitakaa ndani ya lile jiwe.
kubanga nja kutuula mu eri ejjinja,
Sababu alimwambia ninakutangulia mbele, ninaenda kutangulia ndani ya lile jiwe.
nja kusooka mu eri jjinja.
Sasa ukipiga jiwe utakuwa kama vile umenipiga.
Bw'okuba ejjinja ojja kuba ng'onkubye, kati ojja kwogera n'ejjinja, amazzi gajja fuluma, kubanga ndi mu jjinja lino.
Sasa utaongea tu na jiwe na maji yatatoka, kwa sababu niko ndani ya jiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Musa alipopata ile sinyale ya Mungu, akaambia Israeli yote wamfuate.
Musa bwe Katonda yamulabula, n'agamba Isirayiri bamugoberere.
Ijapo kitu ambacho Musa alikuwa anafanya kila mara, alipopiga mwamba ile ya Sini, alichagua wazee 12 wa Israeli, akaenda tu na hawa, na hao wazee ndio waliendaka eleza ya kwamba
Kintu Musa kyabadde akola buli kaseera, bwe yakuba olwazi lwa Simu, yanoonya abakadde 12 n'agenda nabo. Bwe bagenda ne batwala amawulire,
tumefika tu pale, amepiga ile fimbo yake tu na maji imetoka.
akubye omuggo wali amazzi ne gafuluma.
Lakini ile siku ya Musa kutafuta sifa,
Naye Musa kunoonya ebitiibwa, mwena mungoberere,
nyie wote mnifuate, mwiye mko mnalia sema yao mnataka kufia hapa, mnifuate, naenda wapatia maji.
mukamwagala kufa, mungobere ngende mbawa amazzi.
Bote wakakombolekana.
Bonna ne bamugoberera.
Wanasema walikuwa karibu siku 3 hakuna mwenye anakunywa maji.
Baamala ennaku 3 nga talafuna mazzi ga kunywa.
Watu wanaanza sema, Musa, tutakupiga mawe kwa sababu umetutosha Misri.
Ne bagamba Musa, tujja kukuba amayinja otujje Misiri.
Akasema, munifate, mwache kelele, munifate, natawaletea maji.
Mwe muleke kuyomba, mungoberere. N'abawa amazzi.
Musa akapiga mwamba mara moja, mara ya pili maji.
Musa n'akuba olwazi, amazzi ne gafuluma.
Watu hawakujua kama ni Mungu ameleta maji, walijua kama ni Musa ameleta maji na wakaabudu Musa comme Dieu.
Tebategeera Katonda yaleese amazzi. Bo balowooza Musa yaleese amazzi, ne batandika kusinza Musa nga Katonda waabwe.
Hii ni kosa kubwa sana,
Gino ensobi gye yakola y'amaanyi, ensobi y'amaanyi.
kosa kubwa sana. Wakati huko unajiapproprier miujiza ya Mungu, unasema kama wewe ndio mwenyewe unaifanya.
Ebyamagero bya Katonda n'obyeteekako n'ogamba gw'obikola.
Kwanza kuna kitu kimoja sikipendayo kusikia.
Kimu gye saagala kukibuulira, gawugamba bw'ati,
Unasikia mtu anakuambia hivi, mkuje nitafanya miujiza.
nja kukola ebyamagero mujje.
Viwete watatembea, vipofu wataona, mabubu ambao wasemake watasema.
Balema abaze bajja tambula, bakasiru bajja kwogera, bakasiru bajja kwogera, mujja kukola bwe nja basumulula.
Mkuje mie peke mtaona gisi niko na wafungua. Unasema huyu atakufa sana Musa.
Nze ngamba oyo ajja kufa nga Musa.
Patia Mungu utukufu.
Wa Katonda ekitiibwa kye.
Usipate kanyumba na unajitapo sema ni kwa nguvu zako.
Tofuna kamayumba n'ogamba ku lw'amaanyi go.
Usipate kagari na unajitapo sema ya kagari ni kwa nguvu zako.
Tofuna emmotoka neweewaana ku lw'amaanyi go.
Patia Mungu utukufu. Kitu ambacho kitakusaidia ni wakati utasema hivi, isingelikuwa Mungu hiki kitu singekipata.
Ekinaakuyamba bw'onoogera bw'oti, singa si Katonda sandifunye kino kintu, singa sabadde Katonda sandituuse mu buno bulamu, singa sabadde Katonda sandituuse okukoza kino.
Isingelikuwa Mungu hii maisha singelifikia. Isingelikuwa Mungu hiki na kile singelikifikia. Pale unamupa Mungu utukufu.
Awo Katonda omuziza ekitiibwa.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Angalia gisi ile kuchukua utukufu ya Mungu.
Laba okwiza ekitiibwa kya Katonda.
Hatujue kama Mungu alimuua Musa kwa aina gani.
Tetumanyi Katonda oba yamutta mu ngeri ki, oba yamutuga,
Kama alimunigaka, kama alimfungaka kwanza kumtundika.
oba yamusiba.
Tulisikia tu kama Musa akafa kwenye mlima.
Musa n'afiira ku lusozi.
Wakati Musa amefariki,
Musa nga bw'afudde,
maiti ya Musa yeye mwenyewe ambaye aliyemuua Mungu akaitoa kwenye mlima, akaishusha kwenye vale, akaenda kuificha kule.
Katonda yata Musa n'aggya omulambo ku lusozi n'agukweka eyo wansi.
Kwa sababu watu wangelijua kaburi ya Musa, wangeliabudu Musa, wangeliabudu ile kaburi.
Abantu singa bantegedde entaana ya Musa, bandisinziza eyo ntaana,
Pia wangeliliabudu.
bandisinziza eyo ntaana,
Wangelikuwa nafanya pale marituele za ajabu na kutafuta mapuissance zao pale.
bandibadde nga basinza nga ne banoonya maanyi awo ku ntaana ya Musa.
Hata shetani alijua nguvu ya Musa, alitafuta mwili ya Musa aende aifanye kupublic kusudi watu wako wanaiabudu.
Ne Sitaani yamanya amaanyi ga Musa, yanoonya omubiri gwa Musa agenda kuteeka public babe nga bagusinza.
Biblia yetu inasema kwa Yuda 1:9 aseme malaika Mikaeli akasimama pale kwenye kaburi la Musa.
Yuda 1:9, malayika Mikayiri yayimira ku ntaana ya Musa.
Shetani na anataka kubeba ile mwili.
Sitaani yagala kuba ogwo mulambo.
Mikaeli akafika akamwambia, na Bwana kukemee.
Mikayiri n'atuuka n'amugamba, Katonda kugobe.
Shetani akaanguka chini akashinda.
Sitaani n'agwa wansi.
Satani alikuwa anatafuta mwili wa Musa.
Sitaani abadde anoonya omubiri gwa Musa.
Sababu kama tuko tunaadore mwili wa Musa mpaka leo,
Kati singa tusinza omubiri gwa Musa,
tungelishindwa kumwabudu Mungu, tungeenda kumwabudu kaburi ya Musa.
twandidemye kusinza Katonda ne tusinza entaana ya Musa.
Angalia sisteme ambayo Waisraeliti walifanya.
Nawo sitimu y'Abayisirayiri baleeta,
Kaburi ya Daudi haijulikani.
tebamanyi entaana ya Dawudi.
Walishaka kamata kikitu moja wanakitia mu Jerusalem, wanasema mwili ya Daudi iko mule ndani.
Bakwata ekintu kimu bakiteeka Yerusaalemi, ne bagamba mulimu omubiri gwa Dawudi.
Na watu wanakujaka wanaabudu ile.
Abantu bajja ne basinza ekyo.
Kuna sehemu za wamama na kuna sehemu za wababa.
Ekifo ky'abamaama waliwo ekifo ky'abaami.
Wamama wanakujaka kwenye ngambo yao wanasoma hizi zaburi zote za Daudi.
Abaami bajja ku ludda lwabwe ne basoma zabuli za Dawudi.
Wababa wanakuja kwa ngambo yao, nao wanakuja wanaabudu pale kwenye kaburi ya Daudi.
Abakazi ku ludda lwabwe nabo ne basinzayo ku ntaana ya Dawudi.
Ijapo ni kaburi ya feki, kwa sababu Waroma wakati walipoingia hawakujali na makaburi za zamani, walibomoa bomoa kila kitu na wakajenga vyao.
Naye entaana ya fake. Romans bwe bayingira tebaafa ku ntaana enkadde, byonna babisaanyawo ne bazimba ebyabwe.
Biblia inasema kama Daudi alizikwa katika mji wake wa Sioni.
Dawudi yaziikibwa Siyoni mu kibuga kyabwe.
Kama alizikwa Sioni, kaburi lilipatikana Yerusalemu namna gani?
Kati entaana yatuuka etya Yerusaalemi?
Unakutana wanadanganya watu na watu wanafanya pelerinage kwa kaburi ya Daudi.
Balimba bantu n'abantu ne bakola entambula eyo ku ntaana y'obulimba.
Bwana tusaidie sana. Matokeo ambayo yalijitokeza wakati huyu baba ameshafariki, Musa, andiko linasema kama Mungu akamtokea Joshua na kueleza taifa la Israeli, waambie watu ya kwamba Musa mtumishi wangu amekufa
Ebyavamu ono taata ng'amaze kufa, Musa n'alabikira Joshua, bagambe Musa muweereza wange afudde, namuziise.
na nimeshamzika. Watu wakaanza kuomboleza.
Ne batandika kukungubaga.
Kesho yake mana ikakata.
Enkeera manu n'ekoma.
Watu ambao wako zaidi ya miaka 40
Abamaze emyaka nga 40 tebalima, tebakola,
hawalimake, hawatumikake, Wanageukaka tu hii chakula isha jileta.
Bakyuka emmere nga yeereese.
Musa anakufa na hapo hapo mana inakata.
Musa n'afa, awo emmere n'ekomaawo.
Bwana tuhurumie sana.
Mukama tusaasire.
Lakini naonaka ni faida sana kwa Musa kukufa.
Naye nalaba amagoba eri Musa okufa.
Kwa sababu kama Musa asingelikufa,
Singa Musa teyandifudde,
hawa wangelifika Kanani namna gani?
bandituuse batya Kanani?
Ilafali Musa afe kusudi hawa wapate mwingine kiongozi mwenye atawafikisha Kanani.
Kyanditadde Musa afe bafune omukulembeze n'abatuuse Kanani.
Kwa sababu Musa pamoja na Mungu wamezunguka miaka 40 katika jangwa.
Musa wamu ne Katonda beetooloola emyaka 40 mu ddungu.
Lakini baada ya kifo ya Musa, walipomaliza ile 30 jours ya kumwombolezea,
Oluvannyuma lwa Musa kufa, bwe baamala ennaku 30 z'okukungubaga,
Joshua akaanza process za kuvuka ng'ambo.
Joshua atandika ntegeka z'okwambuka nabo.
Bwana saidie sana.
Mukama tuyambe.
Unakuwa kingine inabidi hiki kinatoka na kingine kinasogea.
Waliwo ekyetagisa kino ne kivaawo kirala ne kigenda maaso.
Ndio maana mengine ambaye anaweza kujitokeza kwa maisha yako,
Era bisobola alabika ku bulamu bwo, tonenya nnyo.
usihukumu sana. Lakini unasema acha nione kwanza mwisho Mungu alitaka kutufundisha nini.
Naye gamba kandabe enkomerero Katonda abadde ayagala kunjigiriza ki.
Na hapa mahali ambapo Musa amekufia kwenye mlima wa Nebo, ukifata historia ya Yesu Kristo utakuta hii mlima ya Nebo aligeuzwa sura akakuwa mweupe sana akang'aa kwenye hii mlima ya Nebo.
Wano Musa we yafiira olusozi Nebo, ogubeera histori ya Kristo, uno olusozi Nebo Yesu yakyusibwa n'aba mweru n'alabika nnyo.
Aseme Musa akaonekana hapo na Eliya akaonekana hapo kwenye mlima wa Nebo.
Musa n'alabika wano Nebo, ne Eriya n'alabika ku lusozi,
Yaani mlima ya Nebo iko montagne ambayo iko prophétique sana.
lusozi lw'obunabbi.
Na hii ndiyo system ambayo wachawi
Sisitimu y'abalogo banoonya
wanatafutaka kusudi wapate kudanganya wanadamu.
basobole kulimba baana b'abantu.
Unaona mchawi wakati iko na mpango ya kuua mtu,
Omulogo balina entegeka z'okutawo omuntu
kitu cha kwanza anachukuaka ni kivuli cha mtu.
atwale ekisiikirize kye.
Akishachukua kivuli chako, wanaanza kupanga jinsi wataweza kukumaliza.
Bw'atwala ekisiikirize ekyo ne bategeka bwe banasobola kusaanyawo.
Wanapanga tumumalize kwa accident, ama tumumalize kwa magonjwa, ama tumumalize tu akuwe na melala usingizi na potelee kule.
Tumukoze eyakabenje oba obulwadde oba yeebake ng'afiireyo.
Wanapanga kusudi waangalie jinsi watakumaliza.
Bategeka bwe banasobola okukutta.
Na katika kukumaliza kwetu kwa macho ya binadamu tunajua kama ndio mwisho,
Bw'okukusaanyawo ffe ku maaso gaabo tumanye enkomerero,
lakini wao wako na kivuli chako kiko hai.
bw'oba olina ekisiikirize kyo nga kiramu, osobola kufa ne tukutwala mu kifo.
Unaweza kufariki, sisi tunakubeba mahali kama ni kumorgue, na baada ya morgue tunaenda wanakuzika.
Oluvannyuma lwa mokyali ne bagenda ne bakuziika.
Wakishakuzika wako na kivuli chako kwenye mikono yao.
Bwe bamala kukuziika, balina ekisiikirize ekyo mu ngalo zaabwe.
Huyu mchawi ambaye alihusika sana, sababu wanaweza kuwa wachawi 10, lakini kuko mmoja mwenye alishindilia sana wakuue.
Ono omulogo yakoze guno omulimu, osobola kuba balogo nga 10, naye nga waliwo omu ng'abadde akulembedde okuttibwako.
Na huko wanamuuliza unataka tumuie nini?
Bakuza lwaki tumute?
Au niko na shamba yangu ya kakao, mimi nataka akwe na lima mwile shamba yangu ya kakao.
Ndina ennimiro yange ya coconut, njagala abe ng'alima mu nnimiro yange, oba tumutte tumulye.
Au mimi nataka tu tumuue na tumkule. Na wanapanga ile mpango.
Ne bakolereza entegeka,
Wako na fimbo yao ambao wanaita bateau d'appel.
balina omugo ogw'okuyita.
Ile fimbo yao, huyu mchawi ule mwenye alishindilia sana wakuua,
Ogwo omugo on'omulogo ono yabadde akulembedde okuttibwako,
wanampatia ile fimbo ambayo wanaita bateau d'appel.
ne bamuwa omugo n'akuyita.
Anapiga kaburi yako mara tatu, unatoka mzima na uzima, kwa sababu wamekupatia kivuli.
Lwakuba entaana emirundi 3 n'ovaamu nga mulamu, kubanga baakuwadde ekisiikirize.
Conscience zote ziko, akili zako ziko, uzima yako yote iko.
Amagezi gonna we gali n'amagezi n'obulamu bwo bwonna nga gy'oli,
Na kwamba itakuwa usiku kama itakuwa mchana, wote ambao wako pale ambao walihusika na hii kifo chako, wote utawajua.
wabinaaba ekiro b'emisana bonna bali awo nga babadde mu kufaako, bw'onojja bategeera gundi ono, anko, senga, mukwano gwo, bajjajja, baseebona.
Fulani huyu, Yomba, Shangala huyu, tate naye huyu. Kwa sababu Biblia inasema adui wa mtu ni wa wapi? Wa nyumba yake mwenyewe.
Bega mulabe w'omuntu wa mu nnyumba ye, temusobola kubulamu abantu b'okumpi.
Ni kusema wale hawawezi kosa karibu karibu. Na unaweza kuwauliza, sasa mmenifikisha huku mnaniuia nini?
N'obabuuza, kati muntuusiza ono lwaki?
Nakwambia funga kinywa yako wewe.
Weesirika.
Kama walipanga mpango ya kukukula,
Abategese kukulya
Asema wanaletaka majina tano ya wanyama.
Baleeta amaanyi ataano g'ensolo.
Wanaweza kuleta jina ya mbuzi,
Baleeta embuzi,
wanaleta mbuzi nini, kondoo,
baleeta erinnya ly'endiga,
wanaleta ng'ombe
baleeta ente
na nini tena,
na nguruwe.
wanaleta nguruwe na ingine ya tano wanaweza kuleta kuku. Wanaprononse zile majina,
Ne boogera ago mannya
akili zako kwanza wanisha zitosha, ukue tu mtu mtu.
ng'amagezi bagatute noba nga tategeera.
Kisha wanafanya tirage au sort.
Kati ne bakola akaluulu,
Wakati wanafanya hii tirage, ikianguka mbuzi hapo, wakikukata kichwa sasa wanakuua, utakuwa mbuzi ya kuelea.
kati bakola okulonda, bw'erituuka ku mbuzi, bwe bakusala mutwe ne bakuta, ojja kuba embuzi.
Wachawi wenye viko hapa wanasikia, wanajua ni tekniki, wanajua.
Abaroga bali wano bamanyi eyo tekiniki, bamanyi ezo enkola.
Hapa hakuna wachawi.
Bano tebalimu,
Biko? Hapana, hapa kwa FDC biko.
bano tebaliyo,
Batabisikia mgrupu hapa kwetu hawa.
bajja bifuna mu gurupu, wano tebaliiwo.
Hii nyama wataichinja kama vile mbuzi.
Kati n'ensolo bajja gisala ng'ente.
Tuko tunaeleza kwa hivi ya wachawi.
Tuli kwogera ku by'abalogo.
Hii nyama wanaichinja kama vile mbuzi.
Ne basala n'ensolo ng'embuzi.
Na hii mbuzi wako na wachawi wengine wa bushe.
Kati n'embuzi balina abakinjaji abalala abatunda ennyama,
Zimoja wanaweza kuzikula na zingine zinaweza kwenda kwenye busheri.
basobola ezimu okuzirya, ebalala ne bazitunda mu katale.
Na wewe utakuwa na lazima kanyama ka mbuzi, utanunua nyama ya mbuzi
Owagala ennyama y'embuzi, ojja kugula ennyama y'embuzi n'ogirya ng'embuzi, naye omuntu gwe bakyusiza ekiro mu embuzi.
na utaikula, ni mbuzi kweli, lakini ni mtu aligeuza usiku. Tunaogopa.
Tutidde.
Ndio maana Yesu akasema hivi,
Lwansonga Yesu n'agamba,
siwakataze kuuza kitu kwenye soko.
sibagaana kugula ebintu mu katale,
Uzeni chochote mtakachokuta katika soko, lakini mbele ya kukitumia mfanye nini?
byonna mugule bye munaasanga mu katale, nga temunababikozesa oba kubirya, mubisabire.
Na katika ile uchawi ambao wanafanya hapo, kama ilikuwa ng'ombe tutaikuta kusoko ni ng'ombe.
Mweri eddogo lye bakola awo, tujja gisanga ku katale nga ente,
Kama iligeuka kwa ile tirage so igeuka mbuzi, tutaikuta kusoko ni mbuzi.
oba yakyuse embuzi tujja gisanga mu katale,
Na kama iligeuka kuku, tutazipigania sikukuu ya makuku tutapigania.
oba enkoko tujja zirwanira mu biseera by'enkoko by'ennaku nkulu.
Tunakula vya mingi sana.
Tulya bingi.
Lakini kule kwa ule boucher
Oyo kwoyo atunda ennyama,
kuko mkono ingine ambao unaita main d'appel, mkono ya kuita.
okwo ku bukyali waliwo omukono guyita, omukono ogukuyita, omukono oguyita
Hii mkono ya kuita inakuwa inaita watu wakuja wanunue kwa ile nyama.
guyita abantu bajje bagule ku ezo ennyama.
Kama uko na nguvu za Mungu, unatafutaka nunua hapa, roho ya Mungu inakutosha kwa huyu boucher,
Bw'olina amaanyi ga Katonda, wagala gula wano, mbona okujjako kweno bukyali naye ogutaala ku bukyali endala,
inakubeba kwa huyu boucher, sababu hawezi, hizi haziko zenu.
kubanga zino si zammwe.
Saint Esprit utasikia tu
Mwe mutuufu bajja kugamba
oh, misuni zana misisa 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 oyo oyo tezana mikuwa mingi.
ase ino nva ya magumba ya mafuta mangi, n'ogamba kangulira ono wano.
Tikalatala huyo. Mungu anakuepusha ile vitu pasipo wewe kujua, kwa sababu ile mkono ya kuita wakilia haina nguvu, haina uwezo juu yako.
Katonda n'akwewala bino bintu gwe nga ntomanyi. Omukono guyita bakasitoma tegulina obuyinza ku ggwe.
Ndio maana tukawaambia unapotoka ndani ya nyumba omba, unapofika kwenye soko omba,
Ova mu maka go saba, bw'otuuka mu katale saba.
kwa sababu ile meda pele na yala sana huku kwenye wachuruzi.
Ogwo omukono guyita bajjuddeyo mu market.
Wende uangalie, ulienda mtauni, unaenda uza kalipapa,
Wagenze gula akasiripayo mu kibuga,
ulifikia hatua gani ya kwanza fika na maliba ya ushauza na makaputula za watoto na isengle
n'otuuka ku bitengi, n'otuuka ku ngoye z'abaana, n'otuuka ku buvesti.
meda pele iko naita
Omukono guyita.
si ndio meda pele
Nafika na kunyama olwendowooza mangu.
Niambie, huko naenda ku boucherie kakilo moja kana kubeba kule.
Kile munekutwala ku
Mais kule ulishauza hafu na kota na ingine kota ilishanunua kama hivi vitu gani.
waguze hafu Niba waguze ebirala.
Utafika kunyumba, franga zote zimeisha.
Notuuka waka esente zonna zigenze.
Lakini Hazishe mbaya.
Tezigenze bubi.
Sababu nimeuzia watoto hivi na nimeuza hivi.
Ngwidde abaana bino na bino tezigenze bubi.
Abiishe Mwenye utajuaka kama kulikuwa meda pele ambayo ilikukokota.
Nategala omukono gwakuyise.
Ni wakati ulipovala ile blouse, unataka kuivala pour la deuxième fois, unaikuta haikupendeze tena.
Ojja kwambala eyo blouse, Omurundi gwokubiri nolaba nga tekyakusanyusa.
Siku tunaita tuko tunakongola mavazi yenye tunaweza kusaidia watu.
Bwe tukuŋŋaanya engoye z'okuyamba abantu.
Yenye ulivalaka limoya tu.
Lwe wayambala lumu n'oluteeka mu mwezi engoye.
Na unaileta. Bwana turudie sana.
Amen.
Hawa watu tuko tunaeleza kwa kifupi.
Bano bantu